Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amina. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii ya kuweza kuja katika nyumba ya Mungu na kuweza kupata nafasi ya kupata ushirika wa watu wa Mungu. Kila wakati tunapotazama jinsi ambavyo kanisa kuanzia mwanzo lilikuwa likifanya, Biblia huwa inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba walikutana, wakamega mkate, wakapata mafunzo ya mitume ambao waliwachwa na Yesu Kristo. Na kutokana na hilo Biblia inasema mambo mengi yakatendeka, wakaongezeka kila uchao. Na Bwana Yesu akawa anaongoza maisha yao, akawa anaandamana na wao. Na sisi tunapokuwa katika ushirika tutarajie mambo makubwa ambayo Mungu anatutayarishia, kwa sababu Mungu wetu habadiliki. Kile alifanya wakati huo bado anafanya. Yeye ndiye aliye mwanzo na mwisho, milele na milele. Bwana Yesu hatabadilika. Bwana asifiwe. Ninataka tuingie moja kwa moja katika neno, na siku ya leo ninasoma katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya, mlango wake ni mlango wa 61, na tutasoma mlango mzima. Isaya 61 ni mlango mfupi, una vifungu 10 peke yake. Vifungu 11 samahani. Nataka tusome kwa pamoja. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa, na ninataka upigie mstari hapo chini, vazi la sifa badala ya uzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa pakiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa makabila mengine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, na watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtafurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu. Furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana napenda hukumu ya haki, nachukia wivu na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana na agano la milele. Na kizazi kitajulikana katika mataifa, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote wawaonao. Watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi anavyojipamba, na kama nchi itwayo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hilo ambalo nimesoma ni andiko refu, na ni andiko ambalo liliandikwa na Nabii Isaya alipokuwa Mungu anamuelekeza kuhusiana na mambo ambayo atayafanyia watu ambao wanamwamini, ama watu ambao watakuja kumfuata, watu ambao wataweka imani yao kwao. Bila shaka katika mafundisho ya leo, kulingana na jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza, ninazungumza kuhusiana na vazi la sifa. Vazi la sifa. Ukisoma pale ambapo tumesoma katika Biblia, mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa nzito, vazi la sifa. Katika maelezo haya ya Isaia utapata ya kwamba kama jinsi ambavyo manabii wengi walipokuwa wanapokea habari kutoka kwa Mungu, waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika, na wakaandika mambo mengi ambayo hata wao wenyewe hawafahamu. Moja napitia katika Biblia, na nilipokuwa nasoma katika kitabu cha Danieli mlango wa 12, ukisoma pale chini utasikia jinsi ambavyo mambo mengi Danieli alifunuliwa na Mungu kuhusiana na siku zitakuja, na akataka kujua hadi akauliza, je, ukweli wa mambo haya ambayo nimeyajua utakuwa lini na mambo haya yatatokea namna gani? Lakini Bwana Mungu akamwambia kwamba Danieli, yafunike mambo uliyoyaandika na uyatie muhuri, kwa sababu mambo hayo yatatokea kwa wakati fulani. Lakini akamwambia, wewe Danieli, enenda zako. Kwa hivyo hata Danieli alipokuwa anamaliza kuandika hakuelewa kabisa kabisa ni kitu gani alichokuwa anazungumziwa na Mungu, na yeye mwenyewe alikiri akasema kwamba mimi sikuelewa kile ambacho Mungu alikuwa anafanya. Utapata hawa walioandika kama Isaia, katika maandishi yake aliandika mambo mengi ambayo yangekuja kutokea, kwa sababu manabii waliona ahadi ya Mungu ambayo alikuwa ameahidi kuja kutengenezea watu wake na kizazi kama hiki ambacho tunaishi. Lakini Biblia inasema waliyaona kwa mbali. Hata walipokuwa wanaondoka, waliondoka tu kwa ahadi, walitarajia na kutamani angaa mambo ambayo Mungu aliwaonyesha yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika sehemu hii ambayo tumesoma Isaya mstari mlango wa 61, kuna mambo matatu ambayo Isaia aliandika, na mambo haya matatu ninataka kuyafafanua ili tuweze kuelewa. Jambo la kwanza, Isaia alizungumza kuhusiana na kuja kwa kwanza kwa Kristo, the first coming of Jesus Christ. Na hapo ndipo utasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, jinsi ambavyo Kristo atakuja, kazi ambayo atakuja kufanya hapa duniani atakapofika. Kisha kuanzia mstari huo ambao unafuata wa 4 kuelekea chini, wa 5 kuelekea chini hadi mwisho, akazungumzia kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, wakati ambapo anazungumzia kuhusiana na kuwatangazia mwaka unaokubalika wa Bwana na kutangaza ghadhabu ya Bwana ambayo ataifanya juu ya watu. Kwa hivyo ni kuja kwa pili kwa Yesu Kristo, wakati ambapo atakuja kuangamiza kile ambacho ni uovu ambao tunaona hapa duniani. Na nafikiri ni hili ni jambo la kutia moyo sana, ili kama kanisa tuelewe ya kwamba maovu ambayo tunaona hayataendelea milele. Itafika siku moja ambayo itakwama, na wewe ambaye unalia katika Sayuni, wewe ambaye umemwamini Mungu, wewe ambaye umeweka imani yako kwa Mungu, itafika, itakuwa ni siku yako nzuri ya kufurahia kulingana na ahadi za Bwana. Bwana asifiwe. Na jambo la mwisho ambalo Isaia anazungumzia katika sehemu hii, anazungumzia nafasi ambayo sisi ambao tumeamini Kristo, ambao tuna waliao katika Sayuni. Sayuni ni maelezo, ni jina ambalo linatumika kuelezea mji wa Yerusalemu. Na kile ambacho kilikuwa kinatendeka katika Yerusalemu, katika Sayuni, ni kwamba wale ambao walipatikana na walikubaliwa waingie katika mji wa Sayuni ni wale ambao walikuwa kazi yao ni kuamwabudu Mungu. They were worshipers of God in Zion. Na ndiyo sababu hii nafasi ambayo tumepata kama ndugu na dada ambao wanamwamini Kristo, tunapopitia maandiko haya ya Isaya tutaweza kuelewa sisi nafasi yetu ni gani na Mungu wetu ni mambo gani ambayo anatufanyia sisi ambao tunaitwa watu wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Isaya akaandika, na alipokuwa anaandika Biblia inatuambia kwamba pale alikuwa anaeleza mambo ambayo Kristo mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 4, Yesu alipokuja hapa duniani alirudia andiko hilo la Isaya. Biblia inasema kwamba alipokwenda Nazareti, mahali ambapo alikuwa amezaliwa, mahali ambapo alikuwa ni mji wake, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake, na akapatiwa maandiko ambayo yalikuwa ni ya Isaya. Na alipopatiwa alifungua mahali ambapo pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kumaanisha ya kwamba Yesu sasa akatoa kile ambacho kilikuwa katika Agano la Kale, akatoa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Isaya, akakileta katika dispensation hii ama msimu huu ambao ni wa sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisoma pale Isaya anasema mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo Isaya anazungumzia ni kwamba kazi ambayo Yesu atakuja kufanya itatokana na ule upako ambao atakuwa amepatiwa na Mungu. Na upako wenyewe tunajua kutokana na mahubiri ambayo alihubiri, kutokana na watu ambao aliponya, kutokana na ahadi ambazo aliachia kanisa, kutokana na kazi kubwa ambayo anaendelea kufanya hata leo katika maisha ya wale ambao wanaamini. Kwa sababu hajaacha kufanya kazi, anaendelea kutufanyia kazi, anaendelea kutubadilisha, anaendelea kutubadilishia hali, anaendelea kutupigisha hatua, anaendelea kutusongesha hatua kwa hatua hadi tufikie kilele mahali ambapo alisema, na nitawaita watu wangu ili waje tuishi na wao. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi alizungumzia, lakini nitachukua nafasi moja tu ambayo inazungumzia kuhusiana na vazi la wokovu ama vazi la sifa. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la sifa hapa, jinsi ambavyo Biblia inatuelekeza, ni furaha ya wokovu. Ndio Isaya anazungumzia kuhusiana na vazi la sifa, furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu. Mavazi kwa kawaida yanavaliwa kwa sababu ya mambo mengi. Katika Biblia ninapenda jinsi ambavyo swala la mavazi limeletwa, kwa sababu watu walivaa mavazi kuonyesha ukweli fulani ulioko katika hali yao ya moyo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 38, utakutana na mama mmoja ambaye aliitwa Tamari. Na Biblia inatuambia kwamba ukisoma pale ya kwamba mstari wa 14 ya kwamba Tamari alivaa vazi la mjane. Akavaa vazi la mjane. Kwa hivyo kuna vazi ambalo wajane walivaa kuonyesha ya kwamba wameondokewa na waume zao. Katika mstari huo huo tunaambiwa alivua vazi hilo akavaa vazi lingine ambalo lilifanya Yuda afikirie kwamba yeye alikuwa kahaba. Kwa hivyo pia kahaba kuna mavazi ambayo walivaa ya kuonyesha walikuwa katika hali fulani ya moyo. Kulikuwa na mavazi yalivaliwa na makuhani. Kwa mfano Haruni, tukisoma katika Biblia tunaelezwa jinsi ambavyo Musa aliambiwa amvue mavazi yake amvishe mavazi mengine, kuonyesha hali yake ya moyo ilikuwa kwamba Mungu amemweka katika kiwango ambacho angekuwa kuhani wa kufanyia ama wa kuhudumia wana wa Israeli. Kuna mavazi yalivaliwa na watu ambao wako katika hali ya kuomboleza, kama hapa Isaya anazungumzia. Walivaa magunia, wengine hata wakajipaka majivu. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya aina mbalimbali. Unajua katika Biblia ilikuwa ni ukweli. Ukivaa vazi ambalo ni la kuhani, ulitarajiwa wewe ni kuhani na ufanye kazi ya ukuhani. Si kama siku hizi ambapo watu wanavaa mavazi tofauti tofauti ambayo hayamaanishi kile ambacho kiko katika moyo. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa ninapita mahali barabarani, alafu nikaona vijana wengi tu wanafieka fieka tu barabara. Naambiwa ni kazi kwa vijana inafanyika siku hizi. Na wengi walikuwa wamevaa tishati za michezo. Nikafikiria ni timu fulani imeamua kuja kufagia fagia barabara, kumaanisha kwamba wale walikuwa wamevaa mavazi lakini yalikuwa ni mavazi tofauti. Siku hizi ni rahisi hata kwenda katika soko na unapata mtu amevaa sare kabisa kabisa ya kucheza kandanda. Na yako sokoni anatangaza mtumba hapa 50 pale 100 namna hiyo. Watu wanavaa mavazi tofauti tofauti. Utapata mwingine anaimba vizuri sana, ni mwanamuziki mzuri, anamwimbia Mungu, lakini amevaa kama jeshi. Sasa hujui dakika nyingine atatoa nini? Mavazi tofauti. Lakini katika Biblia mavazi yalivaliwa kwa sababu fulani. Na ndiyo sababu ninataka tuangalie vazi la sifa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mavazi haya ambayo Isaya anazungumzia, nimeeleza kwamba vazi la sifa ni furaha ya wokovu. Hebu nikwambie jambo, mtumishi wa Mungu. Wakati ambapo ulimwamini Yesu Kristo na ukasema ya kwamba mimi nimetoa maisha yangu kwake, kuna vazi fulani ambalo ulipatiwa, linaitwa vazi la wokovu. Na vazi hilo ambalo ulivikwa likakuwa ni vazi tofauti na lile ambalo ulikuwa nalo zamani.
Vazi la kudharauliwa, vazi la kusahaulika, vazi la kutokuwa karibu na Mungu, vazi la kuwa tumetengwa katika zile ambazo zinaitwa ahadi za Mungu, tukavishwa vazi ambalo linaitwa vazi la wokovu. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa vazi hili ambalo tulivalishwa, vazi la wokovu, ni vazi ambalo tunalihitaji na tunahitaji kulivaa namna gani na kuishi nalo namna gani, kwa sababu ni vazi muhimu, vazi la wokovu. Kwa hivyo Isaia alipokuwa anatoa maelezo haya, ukweli ni kwamba ukiangalia yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka katika sehemu hiyo, mtu alikuwa anavuliwa kitu fulani na anavalishwa kitu kingine. Kwa mfano pale chini amezungumzia kuhusiana ya kwamba atawaondolea watu moyo mzito. Na ndiyo sababu nikasema vazi la wokovu inamaanisha, vazi la sifa inamaanisha furaha ya wokovu. Kwa hivyo kinyume cha furaha ya wokovu ni uzito wa moyo. Ukiangalia mahali ambapo anazungumzia kuhusiana na watapewa taji, mlango mstari wa 3 pale, watapewa taji la maua badala ya majivu. Kwa hivyo upande huu mwingine kuna majivu, kuna ishara ya kuomboleza. Upande huu mwingine kuna taji la maua kuonyesha utukufu na neema na wema wa Mungu. Kwa hivyo kulikuwa na kubadilishwa, kitu hiki kinabadilishwa, kinaletwa hiki kitu kingine. Kulikuwa vile vile na kutolewa hali ya kuomboleza, watu badala ya kuomboleza wakapatiwa ile hali ya kuweza kuwa na sifa na kufurahia wokovu. Wacheni niwaambie kitu kimoja kanisa. Wewe ambaye umemwamini Mungu una kila sababu ya kufurahia wokovu ambao umepatiwa. Na nitakwambia ni kwa sababu gani. Sababu ni kwamba wakati ambapo uko katika Kristo, wewe ni mtu tofauti kabisa na watu wengine ambao hawajamjua Mungu. Sisi tuko katika dunia hii ambayo tunaishi siku ya leo. Na Yesu hakutuonyesha ya kwamba hatutapitia mapito magumu. Ukweli ni kwamba alisema nitakuwa na nyinyi. Kwa hivyo wale ambao bado hawajamfahamu Kristo watapitia hali ngumu kama jinsi ambavyo sisi ambao tumemwamini Kristo tutapitia hali hizo hizo. Hatutakuwa tofauti, manake hatuko mbinguni, tuko hapa duniani. Lakini tuko na tofauti moja, wapendwa. Sisi kuna vazi ambalo tumepatiwa linaitwa vazi la furaha, ambalo linaweza kuenda juu ya kila matatizo, kila shida na kila changamoto ambazo zitakutana na wanadamu katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Na ndio sababu tuko na kila sababu ya kufurahia. Siku moja Yesu ametuma mitume waende wakaponye watu na wakafukuze mapepo na wakafanya kazi nzuri ya ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema walipokwenda, waliporudi, walikuja wakimwambia Yesu kwa furaha ya kwamba tuliona hata shetani mwenyewe akitii. Akawaambia, msifurahishwe na hilo, furahisheni na jambo la kwanza, majina yenu yako katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la furaha. Watu wengi wamekosa kufahamu hili. Wakati hali zinakuwa ngumu, wakati mambo yanatendeka katika ulimwengu wa leo, wakati tunasikiliza kile ambacho wanadamu wanafanya, wakati tunasikiliza habari za jinsi ambavyo mataifa yanakwenda, wakati tunaangalia mataifa ya dunia yale ambayo yangetegemewa na wanadamu, na tunaona wao pia wanalia na kutafuta msaada. Mimi nimekuja hapa kukutia nguvu siku ya leo kukuambia hali ngumu zinaweza kosa kuondoka, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakuhitaji kwa sababu uko na vazi lake la sifa. Uishi kwa furaha ya wokovu, kwa sababu siku moja utavuna mema ya kumwamini na kumfuata Bwana Yesu. Haitakuwa bure. Haitakuwa bure. Vazi la furaha. Vazi hili la furaha lina sifa. Hebu tuangalie sifa chache za vazi hili la furaha. Sifa ya kwanza ya vazi hili la furaha ya wokovu ambayo tunaipata katika kitabu hiki ni kwamba vazi hili halitazami hali jinsi ilivyo kwa sasa. Halitazami hali jinsi ilivyo kwa sasa. Na nataka kupatia mfano. Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 16 na mstari wa 25, kunatolewa maelezo ya Yohana na Petro. Unakumbuka wakati mmoja wamekwenda katika hekalu kuomba, na katika hali hiyo ya kuomba wakakutana na mtu ambaye alikuwa mgonjwa pale katika malango ya kuingia kwenye hekalu na wakamponya.
Na swala hilo likaleta shida sana. Na wakaitwa na makuhani na viongozi wa dini wa wakati huo. Wakaambiwa ya kwamba wasihubiri katika jina la Bwana. Lakini wao pia walijitetea wakauliza, tutawatii nyinyi ama tutatii neno la Mungu? Wakaamua tutatii neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba wakati mambo haya yalikuwa yanaendelea na kikao kikawa kimeitwa ili watu hawa waje wasimamishwe wasihubiri tena katika neno la Bwana, pakasimama mmoja yule ambaye anaitwa Gamalieli, akawaeleza wale wazee wa wakati huo ya kwamba kuliinuka watu wakafikiria wao ni watu na wakawavuta watu wengi upande wao, na watu hawa baada ya muda wakapotea wakakwisha. Akawaambia, sikilizeni, kwa kulingana na Petro na Yohana, kazi ambayo inafanywa na wao, iwapo kazi hii haitokani na Mungu itakwisha, lakini kama inatokana na Mungu, basi kazi hii hata mking'ang'ana nayo haitakwisha. Kazi hii lazima itaendelea, kwa sababu wakati mwingine mtajipata hata pengine mnang'ang'ana na Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema kwamba wakaitwa, na baada ya kuitwa wakacharazwa viboko, na baada ya hivyo wakaachiliwa wakwende. Ukisoma mstari wa 25, Biblia inasema kwamba walienda wakifurahia kwamba walistahili kupitia katika mateso kwa sababu ya imani katika Kristo. Hilo ni vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakafurahia ya kwamba tumepata kuteswa kwa sababu ya Kristo. Hilo ni vazi la wokovu. Nilikuwa nafikiria kama ni mimi sijui ningefanya namna gani, kama jinsi ambavyo Wakristo wengi walivyo. Ukiteswa kidogo, vazi la wokovu linashuka, alafu mtu anaanza kunungunika. Wengine hata wanakwenda jela ama wanakwenda hata kotini kwenda kushtaki. Vazi la wokovu wa Kristo tusisahau. Tumepatiwa vazi la furaha, kufurahia wokovu. Wakati mwingine nilikuwa natazama Paulo na Sila Yohana na Petro najiuliza, je, baada ya kutandikwa walienda kuhubiri injili gani? Je, waliacha? Ukweli ni kwamba hawakuacha, kwa sababu kanisa liliendelea kukua na kuongezeka. Hawakukubali hali za chini, hali za mpito ziwasimamishe, kwa sababu tayari vazi la furaha lilizidi kile ambacho kilikuwa kinatendeka kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine katika Matendo ya Mitume 5 mlango wa 5 na mstari wa 41. Ukisoma maelezo pale chini utapata ya kwamba wakati ambapo maelezo haya ndiyo yale ambayo ni ya Petro na Yohana. Katika maelezo yale ya kwanza ya mlango wa 16 na mstari wa 25 ni ya Paulo na Sila. Paulo na Sila wakati walikwenda Filipi na wakawa wamehubiri, tukaambiwa kwamba kulikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa na pepo na akaenda akiwafuata kwa siku nyingi. Baada ya kuwafuata Paulo na Sila, Paulo akakasirika na akafukuza huyo pepo, na watu ambao walikuwa wanapata faida kutokana na yeye wakamfuata, wakamshika na wakamtia katika jela. Mahali ambapo Paulo na Sila walikuwa kwa wakati huo ilikuwa ni mahali pageni. Ni kama jinsi ambavyo huwa tunakwenda umishonari mahali kwingine. Na katika kwenda katika umishonari unapata umekwenda kwa watu wageni. Ni mahali ambapo haujawahi kwenda siku nyingine. Ni mahali ambapo hali ya hewa huielewi. Ni mahali ambapo ukiachiliwa usiku hujui utakwenda wapi. Lakini Paulo na Sila walipotiwa katika jela, Biblia inasema kwamba usiku wa manane walikuwa wanamuomba Mungu, wakimwimbia Mungu. Na kile ambacho kilifanya wapelekwe katika jela ni kwamba waliweza kusimamisha pepo ambayo ilikuwa imeshikilia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Walipopelekwa katika jela na wakafungwa, na hawakupelekwa tu jela, walitandikwa kwanza. Biblia inasema kwamba jaji aliamuru wavuliwe mavazi. Hebu angalia swala kama hilo. Watu wanavuliwa mavazi kwanza, alafu wanapigwa, na hawa ni watumishi wa Mungu. Aibu gani iliyo katika kitendo kama hicho? Lakini kwa sababu alikuwa amevaa vazi la furaha, Biblia inatuambia kwamba katika jela walipokuwa katika hali hiyo, badala ya kulalamika na kunungunika kwa mambo mengi, walianza kumwimbia Mungu sifa, kwa sababu vazi la sifa, vazi ya kufurahia wokovu lilikuwa linafanya kazi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja siku ya leo kukutia himizo Mtu wa Mungu, ya kwamba wakati ambapo unatembea katika mapito yako ya wokovu, ukumbuke ya kwamba hali nyingi zitainuka na zitajaribu kukushusha chini, lakini usikubali hali yoyote ambayo itapaka uchafu vazi lako la sifa, vazi lako la wokovu, kwa sababu unapomfurahia Mungu kwa kile ambacho kinatendeka, ukweli ni kwamba na yeye Mungu atachukua nafasi yake kukupigania. Bwana asifiwe. Paulo na Sila, Biblia inasema kwamba askari alipogutuka na akaona kile ambacho kimetendeka, alifikiria hata kujiua. Na sio huyo tu, ni watu wengi. Je, sisi mielekeo yetu huwa namna gani wakati ambapo tunapitia hali za changamoto kama jinsi ambavyo tunapitia wakati huu? Je, huwa tunafikiria kwamba Mungu wetu ametusahau? Je, huwa tunapata mioyo mizito ambayo itamnung'unikia Mungu? Je, huwa tunaangalia tunajiuliza kama tungekuwa upande wa ulimwengu ingekuwa namna gani? Je, huwa tunajiuliza kama pengine hatungekuwa tumeamini Mungu tungepata nafasi ya kutorokea kama jinsi ambavyo dunia inafanya? Nimekuja kukutia changamoto siku ya leo ya kwamba una vazi linaitwa vazi la wokovu, na vazi hili ni vazi la furaha. Hali zikiwa namna gani, dumisha furaha ya wokovu katika maisha yako na utaona utukufu wa Mungu ukionekana katika kila kitu ambacho unapitia. Bwana asifiwe. Nimezungumza na watu wengi kwa kipindi kifupi ambacho tumekuwa nacho, na unasikia watu wanalalamika, sijui mimi maisha yangu yatafuata mkondo gani. Biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, nimefunga. Nilikuwa nimeajiriwa kazi, sasa mshahara ulikatwa ukawa nusu, na ikafika mahali nikaambiwa nikwende nyumbani. Nataka usikilize, wakati ambapo hali kama hizo zinatendeka, ni vema uelewe ya kwamba kuna Mungu ambaye anafanya kazi katika maisha yako, na wewe hautaishi kwa sababu ya jinsi ambavyo dunia inaishi. Wewe uko na namna nyingine ya kuishi kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Uko na namna nyingine tofauti ya kuishi. Uko na njia nyingine ya kutorokea. Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humkomboa na mateso hayo. Kilio kinaweza kukaa kwa usiku, lakini asubuhi itakapofika, ukweli ni kwamba utashangilia. Bwana asifiwe. Vazi la wokovu, vazi la sifa, vazi la furaha. Wakati mwingine huwa natazama maisha yangu, na ninapotazama mahali ambapo Mungu amenitoa na hatua ambazo Mungu amenipigisha, ninafika mahali ninaambia Mungu, kama kuna kitu ambacho ninafurahia katika maisha yangu, sio kile ambacho nimepokea ama kile ambacho niliwahi kupata ama kazi ambayo ninafanya ama kitu kile kingine kizuri, ni kwamba Mungu ulinipa nafasi ya kukujua na ukanipatia furaha yako katika maisha yangu. Hali ngumu zimewahi nipata, nikafikiria kwamba mwisho wangu umefika, lakini wakati huo ninakumbuka Mungu anapofanya kazi, wakati mwingine kuna mambo ambayo tutapitia ambayo ni ya uchungu, lakini hilo halimaanishi Mungu ametuacha. Hapana, inamaanisha Mungu anafanya kazi kwa njia ambayo hatukutarajia. Vazi la sifa. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la sifa. Kwa hivyo Isaia huyu akaendelea kutoa maelezo kuhusiana na vazi hili ambalo tunazungumzia, vazi la sifa. Na baada ya kujua kufurahia Mungu na kutembea na Mungu, baada ya kujua wokovu ambao uko nao hautakusimamisha, hali ziwe ngumu ama ziwe nzuri, vazi la sifa bado litaendelea kuwepo katika maisha yako kwa sababu umeokoka. Basi kuna matokeo, na ninataka nikuonyeshe matokeo hayo moja baada ya lingine. Bwana asifiwe. Matokeo ya kudumisha vazi la furaha ya wokovu, vazi la sifa. Ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema pale, sehemu ya mwisho ya mstari huo, ya kwamba nitawapatia vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nataka usikilize hilo. Wataitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Biblia ya Kiingereza inaleta vizuri sana. They will be called oaks. Wataitwa, kama tungekuwa tuna tafsiri moja kwa moja tungesema wataitwa mwaloni. Mwaloni ni aina fulani ya mti mgumu. Mwaloni ni mmojawapo ya miti migumu kama vile mizeituni, kama vile mielezi, kama vile mikangazi na miti mingine ambayo ni migumu. Mti huu mwaloni, ukienda hata katika maduka ambayo yanauza vitu vya mbao, katika supermarkets, kuna siku moja nilienda katika duka, wakati huo nilikuwa kijana mdogo kiasi fulani, na nimetembea katika duka la jumla, alafu Nikapita mahali ambapo wanauza vitanda na meza. Nikatazama meza moja ilikuwa inauzwa 100,000 na kitu. Meza moja hivi. Meza. Na wakati huo kwa sababu tulikuwa na wavulana wengine, tulikuwa tunatembea tu. Kaanza kuulizana, yaani meza ni baiskeli ngapi? Wakati huo tulikuwa tunafikiria mambo ya. Na meza kama hiyo hiyo ingeundwa na mtu mwingine akitumia msonobari, pine tree, pengine ingekuwa ni 2,000, 3,000. Mbona hii ni bei ghali namna hiyo? Ni kwa sababu imetengenezwa kwa mti ambao ni mti mgumu, mti wa thamani. Bwana asifiwe. Na sisi tunaambiwa kwamba katika vazi hili, ukisoma, sababu ya kusema hivyo ni kwamba ukisoma pale chini utapata kwamba kuna koloni, kumaanisha kutokana na vazi hili basi haya ndiyo mambo ambayo yatafuata. Mtaitwa miti ambayo imepandwa na Bwana kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Wewe ni mtu wa dhamana sana katika ufalme wa Mungu. Mwaloni ni mti mgumu ambao hauwezi kuvunjika ovyo ovyo. Ni mti ambao ni wa thamani ya kiwango cha juu. Hivyo ndivyo ukidumisha furaha ya wokovu, ndugu na dada, utakuwa mgumu katika maisha yako ya Kristo. Utatembea na mambo yainuke. Pepo ambazo huvuma kutoka kusini na kushoto zitakupata, lakini wewe kwa sababu ni mti uliopandwa na Bwana, uko na vazi la furaha, utasimama na utakuwa mtu wa tofauti. Utakuwa kama jinsi ambavyo Biblia husema katika kitabu cha Zaburi 125 ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele. Na anaendelea kusema kama jinsi ambavyo Yerusalemu imezungukwa na milima, namna hiyo ndivyo Bwana awazungukavyo watu wake leo hata na milele. Wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana ati sisi ni watu wa Sayuni, sisi ni watu ambao tumepandwa na Mungu, utaweza kudhibitika katika imani kwa sababu ya kudumisha furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu ambaye atasemekana huyu amepandwa na Bwana, huyu amesimamishwa katika maisha yake, huyu amepigana vita vingi na ameshinda, huyu ni wa thamani kubwa katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kudumisha furaha ya wokovu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ninapopitia mambo fulani na ninaona mambo ambayo yanataka kuondoa furaha yangu, huwa ninakumbuka nina vazi ambalo nimevishwa linaitwa vazi la furaha. Na wakati huo Bwana ananipatia wimbo kama jinsi ambavyo Daudi alisema, ukanipatia wimbo mpya. Ninapoanza kumtukuza Mungu kwa furaha, ninajua kwamba kuna kitu ambacho unafanya. Mlango unapatikana na ninaweza kupitia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kujua siri. Kuna furaha inaitwa furaha ya wokovu, ndugu na dada. Na usikubali kitu chochote kikunyang'anye furaha ya wokovu. Bwana asifiwe. Daudi alijua siri hiyo. Na siku moja akamulilia Bwana akamwambia, nirejeshe furaha ya wokovu. Ni kwa nini hakusema nirejeshe jeshi, nirejeshe Yerusalemu, nirejeshe watu wengi? Unajua wakati Daudi anazungumza katika kitabu cha Psalms 51, wakati ambapo alikuwa amepitia hali ngumu sana. Daudi amekuwa mfalme, ameenda ameingia katika uzinzi, alafu Mungu ameleta hukumu, amefukuzwa na mtoto wake Absalomu kutoka Yerusalemu. Amepitia mahali kwingine, anakutana na watu wengine ambao hata wanamtukana na kumlaani. Daudi akafika mahali moyo wake ukakuwa na uzito, lakini alikuwa amevishwa vazi la furaha na Mungu, akamwambia nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana asifiwe. Ukiwa na furaha ya wokovu, ndugu na dada, utaweza kusimama mawimbi, kwa sababu ukweli ni kwamba dunia ambayo tunaishi sio dunia ambayo tunaweza kusema ni mahali ambapo tutaweka matumaini yetu. Matumaini yetu yako katika Bwana, na hadi tujue jinsi ambavyo tutasafiri na kupiga hatua katika mapito yetu ya Ukristo, kudumisha furaha ambayo Mungu ameweka ndani yetu, basi wakati huo tutaweza kupata ushindi, kwa sababu Mungu wetu anatupatia ushindi kulingana na neno lake. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kwamba utatukuzisha Mungu. Utatukuzisha Mungu. Sehemu ya mwisho pale, ukiangalia sehemu hiyo ya mwisho inasema kwamba tutaitwa miti iliyopandwa na Mungu kwa utukufu wa jina lake. Mungu, nimekuja kuelewa ya kwamba ni Mungu ambaye anapenda sifa sana. Kumbe ndio sababu Biblia inasema ya kwamba yeye huishi katika sifa za watu wake. Kumtukuzisha Mungu. Nilipokuwa ninaangalia katika Biblia, nilipata siku moja mtumishi wa Mungu Musa ametembea na Mungu kwa siku nyingi. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 20, Ametembea na Mungu kwa siku nyingi, amefanya mambo makubwa. Lakini ikafika wakati mmoja mtumishi wa Mungu Musa akaambiwa na Mungu awapatie watu maji. Walikuwa wamemulilia sana walipofika katika jangwa la Zini. Na wakati ambapo aliambiwa wape maji, kwa sababu walikuwa wamemnung'unikia, Biblia inasema kwamba akaenenda jinsi ambavyo Mungu alimwambia, nenda chukua wazee muende na wao, alafu utazungumzia mwamba, alafu mwamba huo utatoa maji. Alipofika pale, Biblia inatuambia kwamba akakasirika na akakasirikia watu sana, akagonga mwamba mara mbili. Ukweli ni kwamba maji yalitoka, lakini hukumu ambayo ilikuja juu yake ni kwamba hakutukuzisha Mungu. Mungu alimwambia, you did not sanctify me before people. Haukunitukuzisha. You did not glorify me before people. Na kwa sababu hiyo akaambiwa, wewe sasa hautaingia nchi ya ahadi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda sifa. Wakati nilikuwa nasoma katika maandishi ya Paulo niliona ya kwamba mwamba huu ambao Musa aligonga ulikuwa Yesu Kristo. Kumbe Yesu alikuwa anafuatana na wao walipokuwa anakwenda. Kanisa, kuna wakati mwingine Yesu ako pamoja na sisi katika kila hali ambazo tunapitia na hatuelewi. Bwana asifiwe. Ya kwamba anapiga hatua. Biblia inasema kwamba mwamba huo ulikuwa unawafuata. Sikujua kwamba jiwe linaweza kuhama lifuata watu wa Mungu. Na kumbe jiwe hili lilikuwa ni mfano wa Kristo. It was a theophany of Jesus Christ, ndio Paulo anasema. Kwa hivyo, na ndio sababu nafikiri Mungu alikasirika sana na Musa, kwa sababu viboko vya kwanza viwili duniani vya Yesu vilitoka kwa Musa. Utaandika mara mbili. Na unajua ukitaandika kama umekasirika, unajua unapogonga jiwe si kama tunagonga kwa sababu unahurumia, ni kutandika kabisa. So viboko viwili akagonga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukidumisha vazi la sifa, vazi la wokovu, kanisa, tutatukuzisha Mungu. Na tunapotukuzisha Mungu, ukweli ni kwamba Mungu na yeye atafanya kitu katika maisha yetu. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba hapa chini ya kwamba tutatukuzisha Mungu. Tutatukuzisha Mungu. Wakati mwingine inakuwa vigumu kutukuzisha Mungu katika maisha ya kisasa. Watu wengi wanaogopa, sitaki nijulikane nimeokoka. Watu wengi wanaogopa, siwezi hata kushare imani yangu na watu wengine kwa sababu ya jinsi ambavyo ulimwengu uliko. Angalau tunashukuru Mungu nchi ya Kenya hatujafika katika viwango hivyo. Lakini ukweli ni kwamba tutatukuzisha Mungu wakati ambapo tutadumisha furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale chini tunaambiwa kwamba nao watajenga mahali palipoharibika. Kwa hivyo kutakuwa na urejesho. Kutakuwa na urejesho wakati ambapo tunadumisha furaha ya wokovu. Mahali palipoharibika, tunaambiwa kwamba nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Nilipokuwa nasoma andiko hili niliambia Mungu, mahali ambapo paliharibiwa vizazi kwa vizazi. Na swala hili linatuhusu sana sisi katika Afrika. Mababu zetu hawakumjua Mungu. Walitolea miungu ya mawe na miti na mito kafara nyingi tofauti tofauti. Ile baraka ambayo ingekuwa ishuke kutoka kwa kizazi hadi kizazi ikakosa nafasi ambayo ingekalia. Na tunaambiwa kwamba hapa tutajenga mahali pakale palipoharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutajenga nafasi mahali ambapo tulifaa kukanyaga katika kizazi hiki. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Ataweza kuturejeshea kwa sababu ya kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Nilitaka kufuatilia sana kizazi changu. Na nikauliza maswali mengi sana kwa watu ambao ni Wakongo wako mbele yangu. Lakini unapata ya kwamba wanajua tu babu ambaye alizaa nyanya, kuanzia hapo huko kwingine hakujulikani. Kizazi hadi kizazi. Baraka za Mungu ni za kizazi hadi kizazi. Baraka za Mungu hazitaisha na sisi kanisa. Baraka za Mungu hazitaisha na wewe. Ndio sababu wakati ambapo Mungu alimuita Abrahamu na akamwambia nitakupatia nchi, nitakupatia ardhi. Nchi hiyo licha ya kuwa alikaa pale kama mgeni, lakini kizazi baada ya kizazi walimiliki nchi ambayo inaitwa Israeli leo. Ni baraka ya kutoka kizazi hadi kizazi. Kwa hivyo kudumisha furaha ya wokovu kanisa kunatusaidia kujenga mahali palipoharibika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambapo tumepitia mambo, wakati ambapo tumejuana na Kristo, wakati ambapo tumetoa maisha yetu kwa Kristo, tunaambia Mungu, rejesha mambo jinsi yalivyokuwa mwanzo. Ndio sababu wakati Yesu Kristo alikuja, aliitwa Adamu wa pili. Kulikuwa na Adamu wa kwanza, akaanza kujenga mahali paliharibika. Na hapo ndipo tunaelekea kama kanisa. Bwana asifiwe. Utajenga mahali palipoharibika. Bwana asifiwe. Utakomboa baraka zenu zilizopotelea kwa vizazi. Utapata kusimama mahali ambapo ulifaa kusimama katika kizazi hiki kwa sababu ya kudumisha furaha ya wokovu. Kuokoka na kufuata Yesu sio bure, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Kuna baraka nyingi ambazo wazazi walinyang'anywa kwa sababu hawakujua. Wengine walikwenda wakatolea miungu mbalimbali, wakachukua baraka za familia wakapeleka kwa miungu. Ndio sababu vizazi vingi vinasumbuka katika siku ya leo. Wale ambao mmeamini Kristo na mumfuate kwa haki, mtarejesha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtarejesha kwa jina la Yesu. Napenda mtu mmoja alisema kwamba kila kilicholiwa nzige nitarejesha kwa jina la Yesu. Na wewe utarejesha kwa jina la Yesu. Na ukisimama kama Mwaroni, jinsi ambavyo Biblia inatuambia, vizazi vyako pia vitapata baraka hiyo na vitaendelea kupata neema ya Mungu kwa sababu wewe utadumisha furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtajenga mahali palipoharibika, utarejesha. Ukisoma pale mstari wa 5 inasema ya kwamba utapata msaada wa wageni. Msaada wa wageni. Andiko hili wakati Isaya alikuwa anazungumzia kuhusiana na watu ambao watamwamini Kristo, alitaka kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo watu watapokea, lakini mambo haya yatatokana na watu wasiowajua. Msaada wa wageni. Utaajiriwa kazi na watu ambao haukuwajua. Utajenga na kuishi mahali palikuwa pa watu wengine wageni. Msaada wa wageni. Kizazi chako kitapata msaada kutokana na wageni usiowajua. Na wageni hawa, na ndio sababu, hebu hata niseme hili. Ndio sababu wakati ambapo tunamtumainia Mungu kanisa, tusijifunge na mawazo yetu ya kwamba kazi hiyo uliyopata ndiyo mwisho, biashara hiyo unayofanya ndiyo mwisho, mahali ambapo unaishi ndiyo mwisho. Kumbuka ya kwamba Mungu ako na nafasi na ako na uwezo wa kukupeleka hatua ambazo haujaifikiria kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Msaada wa wageni. Mungu atatuma watu. Kila wakati ukiamuka katika biashara hujui ni nani Mungu ataamrisha, nenda mahali fulani ukanunue kwa sababu mtoto wangu anahitaji msaada leo. Msaada wa wageni. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nimepokea msaada wa wageni. Sitaeleza katika sehemu hii. Lakini ukweli ni kwamba maandiko haya, unapodumisha furaha ya wokovu utapata msaada wa wageni. Itatendeka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Unapata ya kwamba ulikuwa unafikiria jambo fulani, mtu anatumwa na Mungu, anakupatia idea ambayo haukukuwa nayo na inakuwa ndio mlango wako wa kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa wageni. Jinsi ambavyo ninapenda jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi ni kwa sababu wakati mwingine Mungu atatuma watu ama atakutumia msaada kutoka sehemu ambazo wewe mwenyewe haukujua, haukutarajia ya kwamba ingekuwa namna hiyo. Msaada wa wageni. Hebu kila mmoja apokee msaada wake katika roho kwa jina la Yesu. Msaada wa wageni. Wageni wanakuja na mambo mengi. Siku moja kuna wageni walitembelea Yesu. Na walipomtembelea Yesu, walikuwa ni mamajusi, watu ambao hata hawakuwa watu wa Israeli. Na walipotazama nyota wakaona nyota imesimama mahali fulani. Biblia inasema ya kwamba wakapiga hatua kwa sababu walijua nyota hiyo si nyota ya kawaida, ni nyota ya Masihi amezaliwa. Wewe unabeba nyota ambayo si ya kawaida, na wageni wataitambua wakiwa mbali, kwa sababu Mungu wetu neno lake ni la hakika na litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakamletea manemane na wakamletea dhahabu na vitu vingine. Wakasema kwamba tumejua kwamba mfalme amezaliwa. Msaada wa wageni utakufikia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukisoma pale mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba mtakuwa makuhani wa Bwana. Ati mtakuwa makuhani wa Bwana. Furaha tu ya wokovu.
Mtakuwa makuhani wa Bwana. Hilo tunalipata katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 9. Makuhani wa Bwana. Mahali ambapo Petro anasema kwamba na nyinyi mtaitwa taifa teule, watu ambao wamependwa na Mungu, watu ambao ni wateule, makuhani wa Bwana. Bali nyinyi ni uzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa tukufu, watu wa milki ya Mungu, mpate mkitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Kuwa kuhani wa Bwana ni sehemu ambayo wale wote ambao wameamini Mungu wamepatiwa katika maisha yao. Na katika ukuhani huu kuna baraka kubwa ambayo Mungu ameachilia kwa watu ambao ni makuhani wa Bwana. Wakati ambapo nilikuwa nasoma katika kitabu cha Walawi, Biblia ilikuwa inaniambia kwamba wale watu ambao waliteuliwa wakuwe makuhani, akina Haruni na uzao wake, hata wakati ambapo Musa alikuwa anagawia watu sehemu mbalimbali ya kwamba nyinyi mtamiliki kule, Yoshua utakapoingia hawa watakaa sehemu hii na hii nyingine. Makuhani waliambiwa na nyinyi hamtamiliki kwa sababu Bwana Mungu ndiye urithi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kitu gani cha dhamana kuwa Mungu ndiye urithi wa kuhani wa Bwana? Kwa sababu Mungu huyu huyu, Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi ni zake. Yeye ndiye anamiliki wanyama elfu kwenye milima. Kila ndege anapoanguka kwa sababu maisha yake yamefika mwisho, anatambua, anakuelewa, anahesabu nywele za kichwa chako. Hauwezi kuondoka kwake kwa sababu upendo wake ni upendo wa milele. Hakuna kitu kinaweza kukutenganisha na yeye. Anasema kwamba mimi ndiye mrithi wa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda Mungu awe urithi wangu, kwa sababu akiwa urithi wangu hakuna kitu ambacho nitakosa katika ulimwengu huu na ulimwengu ambao utakuja. Baraka zitakuwa mara mbili, baraka za humu duniani na baraka za milele pamoja na Kristo. Kuhani wa Bwana. Ati mkidumisha furaha ya wokovu mtakuwa makuhani wa Bwana. Bwana asifiwe. Mtakuwa makuhani wa Bwana. Kuhani Mungu alimuheshimu. Na ndio sababu si kila mtu ambaye alikuwa anakubalia aende akanene na Mungu. Ni makuhani ndio walikubaliwa waende wakafanya hivyo. Na ndio sababu wale ambao wanafikiria kwamba kuna njia nyingine ya kufika kwa Mungu, najua tunasikilizwa na watu wengi, wacha nikuletee hili siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba hakuna njia nyingine ya kufika kwa Baba ila kwa Kristo peke yake. Haipo na haitapatikana. Alisema mimi ndiye mlango. Kwa hivyo kama unataka kuingia kwa Mungu, hapana njia nyingine, ni Kristo peke yake. Makuhani wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wa Bwana. Makuhani walikuwa na baraka kubwa kwa sababu walipomuita Mungu alisikia. Waliposema watu wabarikiwe, walibarikiwa. Walipoomba Mungu mambo makubwa yatendeke, yalitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wavuke Yordani, mto wenyewe ulikuwa umejaa, ulikuwa mto umefurika kila mahali. Na katika kufurika huko, Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwambia Yoshua, ambia makuhani wabebe sanduku la agano waingie kwa maji. Makuhani wa Bwana. Biblia inasema ati na sisi tutaitwa makuhani wa Bwana. Mambo ambayo yanawia watu ugumu, sisi hayatatuia ugumu kwa sababu Mungu wetu tukimuomba atasikia. Sisi ni makuhani wa Bwana. Bwana asifiwe. Hebu tutamani kudumu katika furaha hii ya wokovu, ndugu na dada, kwa sababu tunapodumu hapa hatutakosa chema ambacho Mungu ametuahidia. Hatutakosa nafasi nzuri ya kuweza kuonyesha dunia. Biblia inasema kwamba ati mtatangaza fadhili za Mungu. Bwana asifiwe. Na unajua nilipokuwa naangalia kutangaza, tunatangaza namna gani? Si lazima uchukue mic uende utangazie watu, hapana. Hata maisha yako wewe mwenyewe yatakuwa yakitangaza utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu wakikuangalia wanasema ninataka kuwa na maisha kama ya dada fulani. Ninataka kuwa na maisha kama ya ndugu fulani. Ninataka kufuata Mungu ambaye anafuatwa na mtu fulani. Unajua niliangalia siku moja katika Biblia inasema ya kwamba wakati waamuzi walikuwa wanatawala Israeli, Kulikuwa na mtu mmoja mwamuzi ambaye alihama na akaenda katika nchi ya Moabi. Na alipokwenda pale akiwa na mkewe Naomi na watoto wake wawili, wakati ambapo walifika kule, yeye akaaga dunia na watoto wake wakaaga dunia. Naomi akabaki na wajane wawili, lakini kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ruthu. Akamwambia, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na utakakokwenda mimi nitakwenda. Unajua si kwamba Naomi alikuwa amehubiria Ruthu. Bwana asifiwe. Atikuwa sasa hiyo injili ya Naomi, Ruth alisikia lakini Oprah hakusikia. Hapana. Ruth alitazama akaona kuna neema fulani katika huyu mama ambayo si ya kawaida, na mimi ndio nataka. Makuhani wa Bwana. Bwana asifiwe. Mtawatangazia watu katika ushindi ambao mtapata katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Watakuwa akisema kama imani ni ya ndugu na dada fulani, ameitangaza kwa maisha yake. Tumetazama jinsi ambavyo Mungu amempigania. Tumeona ushindi ambao Mungu amempatia katika maisha yake, na sisi tumepata injili hiyo na tutamfuata kwa jina la Yesu. Utaweza kuvuna watu wengi kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Utakuwa ukitangaza wema wa Mungu na maisha yako wewe mwenyewe, kuhani wa Bwana. Bwana asifiwe. Najua ni siku moja nilitazama nikaangalia maisha ya watu ambao wamemwamini Kristo na wale ambao hawajamwamini na siku zao nyingi za hapa duniani. Ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho Mkristo atakuwa nacho ambacho hakitapatikana kwa mtu mwingine yeyote ambaye haamini Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tudumishe furaha ya wokovu tunapotembea, tunapokumbana na hali za maisha, changamoto zinapoinuka katika familia, tunapopitia mambo katika biashara, tunapotembea kila siku tukisema sisi tumeamini Kristo, tukumbuke ya kwamba furaha ya wokovu ni vazi ambalo Mungu ametuvisha, na vazi hilo litatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Nafikiri tutakomea hapo, mengine tutaendeleza wakati mwingine kwa jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya furaha ya wokovu. Mwambie Mungu, nivike upya, nivike vazi lako la furaha. Nivike Bwana, ili ninapotembea na ninaposimama na kukutarajia na kukutazama, niwe ninatembea kwa furaha ambayo umeweka katika maisha yangu. Bwana, ninashukuru siku ya leo. Wacha neno lako lipate nafasi na kibali katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu wewe haulinganishwi na hautoshanishwi. Kile ambacho umesema katika neno lako lazima kitatimia Bwana. Na sisi tunasimama siku ya leo tukiamini hilo ambalo umesema ya kwamba litatendeka na litakuwa jinsi ambavyo umeahidi kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba tuvike Bwana mavazi mema, mavazi ya furaha. Ni wewe Bwana ambaye unavika watu wako. Ulisema umekuja kwa sababu ya kazi hii. Vika kila mmoja vazi la furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 12 ya kwamba tutachota maji katika visima vya wokovu. Na sisi tunasimama siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunajiombea neema hii ya kutembea katika furaha ya wokovu. Tunasimama kama jinsi ambavyo umesema tutakuwa mapando ya Mungu, na sisi tutasimama na kusimamishwa kama nguzo ambayo itakuwa inastahimili kila swala ambalo linaweza kuinuka kwa furaha ya Mungu kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninatangaza furaha kwa kila mmoja yule ambaye ako chini ya sauti hii, ya kwamba Mungu utainua vazi hili juu zaidi Bwana, na utavika watu wako ili watembee kwa ujasiri ambao unatokana na furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Tunainuka siku ya leo kinyume na kila jambo ambalo huja kuvua watu wako mavazi ya furaha, na ninatangaza kama jinsi ambavyo ulisema, mahali pa kilio na moyo mzito na maombolezo, Bwana utatupatia vazi la furaha na utatupatia shada ya maua ambayo itaonyesha utukufu na nguvu ya Mungu. Itembee katika maisha ya huyu dada, itembee katika maisha ya familia hii, itembee katika nchi hii, itembee katika biashara hizi, itembee katika makanisa haya katika jina la Yesu Kristo, ili neno lako liweze kuhimidiwa, neno lako liweze kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tunakuheshimu, tunasema asante. Asante, wewe ni mwema. Wewe unavisha watu wako furaha. Oh, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea furaha ya maisha yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninatangazia wale ambao ni wagonjwa, magonjwa yaanze kuondoka. Ninatangaza uponyaji wa Mungu. Furaha ya Bwana iende juu ya kila magonjwa. In the name of Jesus Christ. Tunatangaza uponyaji na urejesho wa Mungu. In the name of Jesus. Bwana, tunaombea wale ambao wamepata matatizo katika nafasi za kazi na biashara. Umesema tutarejesha, na siku ya leo ninatangaza urejesho wa Bwana. Ninatangaza kama jinsi ambavyo umesema kwa neno lako, badala ya aibu watavuna maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza, ninakubaliana na neno lako siku ya leo, na ninaombea kila mmoja ambaye anasikiliza sauti hii ya kwamba atapata maradufu ya baraka za Mungu kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakuheshimu, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Huihuisha, huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe oh, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Just raise your hand, wacha niombe na wewe. Bwana, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Ninaombea kila mmoja katika nyumba hii ya kwamba Bwana maisha yao yatabarikiwa na Mungu. Ninawatangazia neema yako Bwana ya kwamba itawavisha vazi la furaha kwa jina la Yesu Kristo. Kemea Bwana kila kazi iinukayo dhidi ya watu wako, na uache Bwana watembee katika ukuu wa furaha ya wokovu wako kwa jina la Yesu Kristo. Na watangazia wabarikiwe wanapokwenda na wanapoingia. Ninatangaza uso wako ung'ae juu ya maisha yao. Ninatangaza wapate neema ya Bwana katika vizazi vyao. Ninawatangazia urejesho wa Mungu katika kila nafasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, unastahili pokea sifa, uinuliwe mfalme wa wafalme. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wewe ambao unatutazama katika matangazo haya, unaweza kuwa haujaokoka. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimeamini ya kwamba ulikufa na ukafufuka. Nimekukaribisha katika moyo wangu na nimekutolea maisha yangu. Kuanzia leo nimeachana na kazi za shetani. Nimekupokea kama Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen.